Mke wangu, mbona siku hizi umekuwa ni mtu ambaye hauna furaha wala amani?
Ni wajibu wako kuhakikisha kuwa mimi nina furaha. You have to read my moods, you have to read my emotions and help me to process them.
Nimejaribu lakini sijapata ushirikiano kabisa.
Unatakiwa unipende mimi kama Kristo anavyolipenda kanisa. Kwani kanisa linampa Kristo ushirikiano mara zote? Ameacha kulipenda?
Ya, ninajaribu lakini naona kama hili tatizo linahitaji tiba ya kina zaidi. Hizi mood swing zako ni kama tunajaribu kutibu tatizo la kiroho kwa namna za kimwili. Hizi general sadness ulizonazo na uhakika kabisa mwarobaini wake lazima tupate tiba ya kiroho. Au uongo, mke wangu?
You know what? Mimi pia natamani niwe na consistency kihisia. Natamani kuwa predictable. Natamani ukiwa unarudi nyumbani ujue unarudi kwa mimi upi. The question is, how do I get there?
Much as upendo hauangalii mambo yake wenyewe, na ni muhimu kila mwenzi ajishughulishe na mambo ya mwenzake, including kuhakikisha kwamba mwenzake yuko kwenye hali nzuri kihisia, bado ukweli unabaki kwamba kuna gepu, kuna uwazi ndani ya mwanadamu ambao anayeweza kuujaza ni Mungu peke yake. Kwa hiyo inapotokea kwamba mwenzi mmoja au wote wawili hawana muda wa kutosha na Mungu, hiyo ita spill over hadi kwenye mahusiano yao. Kuna extent, kuna kina ambacho hata mwenzi wako akupende kiasi gani, kuna level fulani ya satisfaction hawezi kukupa. Kuna kiwango fulani cha utoshelevu ambacho kinatoka kwa Mungu peke yake. Kwa hiyo nidhamu za kiroho zinachofanya ni kwamba zitakusaidia uje kwa mwenzako ukiwa whole, uje kwa mwenzako ukiwa ile level ya satisfaction ambayo haipatikani kibinadamu wewe umeshaipata. Halafu ukija inakuwa tu imebaki ile ambayo ni size sasa ya mwenzako. Ni muhimu sana kujifunza kuprocess emotions kwenye uwepo wa Mungu. Yesu Kristo anatupa huo mfano vizuri sana. Yesu alipokuwa na furaha, Biblia inasema alifurahi katika roho. Alipokuwa pia na huzuni kiasi cha kufa, ile anauona msalaba tu huko kama kesho yake kesho kutwa, Biblia inasema kwamba alienda kwenye mlima wa Mizeituni akaomba kwa masaa 3. Pale alikuwa anafanya nini? Mojawapo kati ya vitu alivyokuwa anafanya pale, alikuwa ana process emotions zake. Ndio maana ukimwangalia Yesu wa kabla ya maombi na baada ya maombi alikuwa tofauti. Kabla ya maombi alikuwa na huzuni kiasi cha kufa, alikuwa anahangaika, alikuwa anatoka jasho kama damu, lakini baada ya maombi, baada ya kuprocess emotions zake kwenye uwepo wa Mungu, unakutana na Yesu yuko calm, yuko collected. Yesu wale watu wa kutokea kwa kuhani mkuu wanakuja, Petro anamkata sikio yule mfanyakazi mmoja wa kuhani mkuu. Yesu yuko cool, yuko calm, analiokota, analirudisha sehemu yake. Kwa hiyo alikuwa ameprocess emotions zake na alikuwa tayari kukabili chochote ambacho kilikuwa kiko mbele yake. Kuwa na mahusiano ambayo yana quality, ambayo yana ubora, ni muhimu sana ujifunze, kila mmoja ajifunze kuincorporate nidhamu za kiroho kwenye maisha yake ya kila siku. Mtume Paulo anasema kila mmoja ajifunze kuuweza mwili wake mwenyewe. Kwa mfano mimi mwenyewe ninajua kwamba nikiwa sijapata muda na Mungu, si binadamu mzuri sana. Si binadamu mzuri. Kwa hiyo nikipata muda wa kutosha na Mungu, nikija kwa wanadamu ninakuwa mtu mzuri. Kwa nini? Kwa sababu kuna kiwango cha utoshelevu kutoka kwa Mungu tayari ninakuwa nimeshakipata.
Hivi kwa nini mimi nimechoka constantly? Ufanisi wangu unapungua siku baada ya siku. I work for seconds and have rest for hours. Nikiwa nimeshiba, kazi haziendi. Nikiwa nina njaa, kazi haziendi. Sina nguvu ya kusukuma mambo. Ni kama mfumo wangu unaozungusha nguvu mwilini umetoboka. Ikifika saa 4 tu, niko chali. Ubunifu wangu umepungua sana. Sina mawazo mapya na nilionayo, sina hata nguvu ya kuyapusha yatokee.
Nitafika nchi ya ahadi kweli kwa mtindo huu?
Maisha ni kama gurudumu zito, na nguvu ya kulisukuma hili gurudumu inatoka kwa Mungu. Mungu ndio chanzo cha nguvu. Kwa hiyo there is no way utajidisconnect na chanzo cha Mungu, cha nguvu ambacho ni Mungu, halafu ubakie kuwa na energy ya kutosha kuweza kusukuma mambo, kuweza kufanya mambo yatokee, kuweza kufocus kwenye mambo ya msingi. Historia ya uamsho inaonyesha kwamba kila mara uamsho ulipotokea, mojawapo ya vitu ambavyo viliimprove ilikuwa ni ufanisi katika kazi. Sio kwenye kazi ya Mungu, kwenye kazi za kawaida unazoenda kufanya Jumatatu hadi Ijumaa. Ufanisi, uamsho ulisababisha ufanisi kwenye haya mambo. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ina flow kutokea rohoni. Nguvu ina flow kutokea rohoni. Unajua Mungu ametuumba sisi ili tuoperate kama taa za sola. Hatuna nuru yetu ya asili. Nuru tunaitegemea kutoka kwenye jua. Kwa ili tuweze kuwa na nuru ya kutosha kuweza kuwaka, tunahitaji kwenda kujiexpose kwenye chanzo cha nuru ambacho ni jua. Kwa hiyo pia nuru hii inaisha, baada ya kila siku hii nuru inaisha. Kwa hiyo inabidi kila siku tena tujiexpose kwenye chanzo cha nuru. Kwa hiyo tunajiexpose vipi sasa kwenye chanzo cha nuru? Hapo ndipo nidhamu za kiroho zinapoingia. Neno, maombi, kuomba katika Roho Mtakatifu, kuhudhuria ibada. Hivyo ndio vitu ambavyo vinakurecharge. Unajua kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu kuna vitu viwili. Biblia ya Kiswahili inavisema kama ni kitu kimoja, lakini Biblia ya Kiingereza inakuonyesha tofauti vizuri. Kuna baptism ambako ndio kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Hii inatokea mara moja pale ambapo Roho Mtakatifu amekuja kama Matendo sura ya 2. Lakini baada ya kubatizwa kuna kitu kinaitwa refilling. Unakuwa refilled. Kwa nini unakuwa refilled? Ni kama tu gari ambavyo inaisha mafuta inaenda kuongezewa mafuta, au simu inavyoisha charge. Unakuwa refilled kwa sababu ile nguvu ya Roho Mtakatifu inatumika na inaisha. Kwa hiyo inabidi uendelee tena kujazwa na kujazwa na kujazwa. Kwa hiyo nguvu inayofanya vitu vitokee na vifanye kazi inatumika na inaisha, inanyonywa na maisha na masumbufu ya dunia. Kwa hiyo ndio maana nidhamu za kiroho ukizifanya kuwa sehemu ya maisha yako ya kila siku, zitakuongezea ufanisi hata katika kazi, kwa sababu nguvu ya kupush mambo inatokea rohoni. Ukiwa tu mfano unaanza siku zako kwenye social media, utashangaa tu hauwezi kuvunja hiyo cycle. Inabidi kila baada ya dakika 20 uingie tena social media. Lakini ukiwa unaanzia siku zako na Mungu, inakupa uwezo wa kuweza kufocus kwenye mambo ya msingi. Unaweza ukakaa hadi saa 4 asubuhi haujaingia social media. Hayo masaa yote umefocus kwenye kufanya mambo ambayo ni productive. Lakini huo uwezo sasa wa kufanya hivyo unatoka kwa Mungu. Binafsi nikikaa muda mrefu bila kufunga kwa mfano, hata ratiba yangu ya mazoezi inaathirika. Uwezo wangu kwenye diet, wa kula vitu tu ambavyo natamani kula vya afya, na yenyewe pia ndio kipindi hicho naweza nikavunja ratiba yangu ya kula kirahisi sana, nikala vitu ambavyo sitakiwi kula. Kwa nini? Kwa sababu hata nguvu ya kufocus kwenye mambo ya msingi peke yake, nguvu ya kufanya mambo ambayo unatakiwa kuyafanya lakini hayakufurahishi, kama mazoezi, kama kula vyakula ambavyo ni afya lakini sio vitamu, inatokana na nidhamu za kiroho. Zikiufanya utu wa ndani ukawa imara, ndio inakuwezesha wewe kuweza kuwa na nidhamu kwenye maisha ya kawaida ya kila siku.
Nimekuwa na mambo mengi sana ambayo yananisumbua kwenye maisha yangu. Kila ninapojaribu kufanya jitihada ya kuacha, nashindwa kujizuia kuacha. Hizi addictions zimenipelekea mimi kuwa mtumwa. Nitatumia muda wangu mwingi sana kuangalia movies, series, episode baada ya episode, movie baada ya movie, lakini siwezi acha kujizuia. Nita scroll kwenye social media kwa muda mrefu, masaa 4, 5, na natumia gharama kuhakikisha nakuwa active huko, lakini nashindwa kujizuia.
Nitafanya betting, nitabeti, nitaacha kubeti kwa siku mbili tatu, siku ya nne nitarudia. Hali hizi zimekuwa zikinisumbua na kunifanya mtumwa. Nitafanya gossip, nitafanya umbea, nitaongea na simu baada ya simu ambazo haziko productive. Nitaongea na huyu na yule. Addictions, nitaangalia picha chafu, kitu ambacho vinaniumiza sana akili, lakini nashindwa kujizuia mpaka nimeona ninakuwa kama nina wokovu wa kuungaunga. Kila siku najitakasa kabla ya kulala. Naomba Mungu Yesu arudi usiku, maana bila sitoboi. How do I break free from this?
Yesu Kristo anawaambia Wayahudi wale waliomwamini, Biblia inasema, ninyi mkiendelea katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kumbuka tumesema neno, kusoma na kutafakari neno ni nidhamu ya kiroho. Kwa hiyo Yesu anasema mwanafunzi wake kweli kweli ni yule ambaye anasoma na kutafakari neno lake, atakayeendelea kusoma. Halafu hapo hapo anaendelea anasema, nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kwa kinachoweka huru sio kuwa mwamini peke yake. Kinachoweka huru ni kuendelea katika neno la Kristo, kuendelea katika nidhamu za kiroho. Kwa kama una struggle na addictions, pornography, betting, video games, chochote ambacho kinakufanya unapoteza uwezo wako wa kujizuia, tayari hiyo ni addiction. Mtume Paulo anasema ni vitu vyote ni halali kwangu, lakini sio vitu vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Kwa kama kuna kitu chochote ambacho huwezi kujizuia kutokukifanya, maana yake umetiwa chini ya uwezo wa kitu. Mtume Paulo anasema hiyo sio sahihi. Sasa unavunja vipi hicho kifungo? Namna mojawapo ya kuvunja vifungo ni kuziishi nidhamu za kiroho. Unajua chakula kilichopoa ndio kinachokaribisha wadudu wachafu kama inzi na wadudu na panya na wadudu wengine. Chakula cha moto huwa hakisaidiwi kufukuza wadudu, huwa hawakikaribii tu wao wenyewe. Kwa kama una attract addictions, maana yake umepoa. Ukichochea moto wa Mungu ndani yako kwa kuziishi nidhamu za kiroho, ukawa mtu wa mifungo, ukawa mtu wa maombi, ukawa mtu wa neno, hivi vifungo tu vyenyewe vitakuambia, bwana, huu mtaa uliohamia sasa hivi, huu ni mtaa ambao hatuwezi tukaishi na wewe. Kwa vyenyewe tu vitaanguka mgongoni huko, hata hujui, hutajua vimeanguka saa ngapi. Kwa sababu gani? Kwa sababu vitakosa chakula, they will be starved to death. Hizo addictions ziko na wewe kwa sababu unazilisha. Ukizistarve, ukawa unailisha roho yako. Unajua ukiwa na addictions hesabu yake ni rahisi. Hesabu yake ni kwamba mwili wako una nguvu kuliko roho yako. Na Biblia inasema enendeni kwa roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Sasa kama unaenenda kwa mwili, maana yake ni kwamba roho yako haisikilizwi na mwili wako. Kwa sababu unajua ndani yako kuna mtu mmoja alinichorea hii picha, niliisoma ikastiki na mimi. Anasema ndani yako kuna mbweha wawili. Yule unayemlisha ndo atakayetawala. Kwa kuna mwili afu kuna roho. Kwa ukiilisha roho itautawala mwili. Ukiulisha mwili utaitawala roho. Mwili unakula nini? Mwili unakula tamaa za hivyo vitu vinavyo uchochea, na ukichochewa maana yake ndio utakaoitawala roho. Kwa hiyo kuweza kushinda addictions, kama mtu umeokoka alafu unajikuta huko kwenye uraibu, ujue tu kwamba unahitaji kupractice nidhamu za kiroho, na hizi nidhamu za kiroho zitakusaidia kuchochea nguvu ya Mungu ambayo iko ndani yako tayari, uliipokea siku umeokoka, lakini iko dormant. Ukipokea hii nguvu ya Mungu ikachochewa, hii nguvu itavunja vifungo kwenye maisha yako, kama vile tu ambavyo Samsoni alikuwa anakata zile kamba za nira, zile kamba ambazo alikuwa amefungwa pale na Delila, alafu alivyoambiwa Wafilisti wanakuja, jinsi alivyozikata kama vile zimeunguzwa na moto, ndivyo ambavyo vifungo pia huwa vinakatika kwenye maisha ya mtu akianza kuziishi nidhamu za kiroho. Kwa kuna uhuru kutoka kwenye vifungo, lakini huu uhuru unakutaka wewe uendelee kwenye neno la Kristo, uendelee kwenye neno, kwenye Isaya 58 mstari wa 6, kwenye mifungo unakutaka uendelee Kwenye kuilisha roho yako na kustarve mwili na tamaa zake.
I am fire, I am light, I am glorious, the supernatural. I am fire, I am light, I am glorious, the supernatural. I am fire,